Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Jumatatu tulivu kabisa ya tarehe 6 mwezi Novemba mwaka 2023. Naitwa Muhsin Kimonja na hii ni PMTV. Niko hapa na Raymond, miongoni mwa wachambuzi ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa nchini Tanzania. Mengi ambayo nataka kuzungumza naye ni kuhusiana na dabi ya Kariakoo ambayo ilikutanisha miamba ya soka kutoka hapa nyumbani Tanzania, Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club. Tano, ukiwa unafanya hivi ujue kono mtu kala ngumi. Kwa hii moja, 5-1 Benjamin Mkapa. Huenda ikawa ni miongoni mwa mechi ambayo mashabiki wa Simba hawaamini nini kimetokea, lakini hiyo ndio football kama ambavyo wao walikifanya kile pale pale uwanja ule ule mwaka 2012 magoli 5-0. Wanasema yai, unaweza ukasema nunge, utakavyoamua. Ndicho ambacho jana kimetokea pale Benjamin Mkapa. Licha ya Kibu kupewa shughuli, lakini ndivyo hivyo ambavyo imetokea. Ray, mambo vipi?
Alhamdulillah.
Uko poa?
Mungu ni mwema.
Naona kidogo chebe unakuja. Mimi natoa toa, kumbe nyinyi mnaweka mnajifanya mnatamba.
Natakiwa unakula vizuri.
Kula vizuri vipi bana?
Chebe hauli hivi. Sema
Kama ingekuwa issue ni kula vizuri hata mimi ningekuwa na mimi nakula vizuri, nafanya mazoezi na nawili suti kama hivi Jumatatu yani.
Ndevu zinaota pale ambapo unakula vizuri na anasema majani hustawi sehemu ambayo inamwagiliwa. Kwa hiyo kama umwagiliza kwako ndugu yangu, pole ni yako.
Kuwa na heshima. Kwamba mimi
Jana sehemu imemwagiliwa lakini matokeo hayajamwagika.
Jana ndio maana halisi kuoga, unaoga, unafua, unaweka nguo afu asubuhi unaambiwa uendi. Anaenda yule. Ndio jana kilichotokea. Shughuli ya kwako umeandaa wewe, kila kitu umefanya wewe, umetamba wewe, bado unafungwa wewe.
Ya, nafikiri ni moja kati ya dabi ambazo nilifurahia kuiona kwa sababu nimeangalia dabi 4-5 zilizopita, ni dabi ambayo ilikuwa na magoli mengi, ni dabi ambayo ilikuwa na magoli mawili, dabi nyingine ilisha 0-0 2021 Yanga ilishinda kwa bao moja, nyingine ikaisha hivyo 0-0, tena nyingine ikaja kuisha 1-1.
Moja moja.
Kwa hiyo nafikiri moja kati ya vitu ambavyo watu walifurahia ni kwenda kushuhudia dabi ambayo ilikuwa na mmiminiko wa magoli na magoli yalianza kuingia mapema. Dakika ya 3 tu Kennedy Musonda anajitwisha utosi ambao unaingia kimiani katika nyavu za Aishi Manula.
Miongoni mwa magoli bora kabisa.
Lakini pia ya miongoni mwa magoli bora, lakini pia dakika ya 9 KDD mkandaji anakuja kuwakanda Young Africans kwa staili ile ya goli la kichwa.
Kandaji. Nakwambia
Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani ambacho dabi ilikuwa inaonyesha kwamba leo kutakuwa na magoli na ndio kitu ambacho watu wengi walienda kukitizama.
Kwa namna ambavyo nimeitazama dabi ni miongoni mwa mechi ambayo waliachiana wacheze, atakayeweza kutumia nafasi atumie, ila tuoneshane. Hakuna masuala ya kupaki sijui basi uje kwa kuvizia, hamna. Na ndio maana naona jana mambo yakawa magumu sana.
Yeah, kwa kipindi cha kwanza nafikiri timu zilicheza kwa kuheshimiana zaidi. Kipindi cha pili ni pale ambapo mtu anaamua kutake risk ya kuvaa mabomu kwamba okay, tutaheshimiana kwa muda kiasi gani. Unaheshimiana pale ili uweze kumsoma mpinzani wako ni sehemu gani ambapo unaweza ukamuumiza zaidi unapokuwa na mpira. Na system ya timu nafikiri jana zilikuwa zinafanana kwa asilimia kubwa. Ukiangalia timu zote zilikuwa zinacheza nalo, yani zinacheza ndani, hazikuwa na natural wingers, wote walikuwa na opt kuufinya uwanja ili kuweza kucheza interchanges pass, lakini pia kuswitch kwa wachezaji mmoja mmoja. Kitu ambacho kilikuwa kinafelisha klabu ya Simba pekee ni diagonal balls, lakini pia out ball kwenda katika maeneo ya wide ndio kitu ambacho kilikuwa kinaifelisha klabu ya Simba, na Yanga walikifanya kwa ubora mkubwa sana, ndio kitu ambacho kilienda kuiumiza zaidi klabu ya Simba na kupelekea kubugizwa chuma 5.
Gamondi master, sema una kitu. Utafika mbali, una kitu. Yaani unaongea ni kama vile yani sijui nisemeje. Watakuwa wanakuelewa wana Simba sasa hivi wapi walifeli. Unadhani jana Gamondi wapi alimudu sana Simba?
Nafikiri tumekuwa tukiimba sana msimu huu klabu ya Simba haina kiungo mzuiaji na klabu ya Young Africans ina viungo watatu, ile trio watu watatu ambao ni bora zaidi. Nafikiri niweza kuzungumza hapo nyuma kwamba kama itakuwa ni bato basi itakuwa ni bato ya eneo la uzuiaji ya viungo wa chini wa Simba, lakini pia bato ya viungo washambuliaji Yanga ndio sehemu ambayo inaenda kuamua mchezo kabla ya mchezo, na ndio kitu kilichoenda kutokea. Ngoma pamoja na Kanouté au ni kama hawakuelewa kitu ambacho wanatakiwa kukifanya.
Hawakuwa kwenye ile. Na kuna sometimes mimi naambia watu Chama, Saido ni miongoni mwa watu bora sana, hatuwezi kupinga uwezo, lakini ni bora zaidi pindi ambapo timu inakuwa na mpira.
Yeah.
Timu inapokuwa inapoteza mpira huwezi tena kuwaona. Na ndivyo jana Simba unaweza kusema kwa moja na nyingine, wakati unaona Pacome anachukua pasi, Amini anapata pasi kwa yao baada ya Ngoma Kanouté kuamini kupoteza, anakuwa ni yeye na Kanouté anamkimbiza mtu mpaka anacheza pasi ya mwisho mpaka goli. Kwa hiyo unaweza kuona huenda ndio maana hata Gamondi ile darasa lake la kuja kila siku kuitazama Simba alikuwa anaangalia nini nifanye.
Yeah, wanasema kwenye mpira sasa hivi hautakiwi kuwa na luxury players. Na kuzungumza luxury players Kuna luxury players wengi ambao yani ni wachezaji ambao wanakuwa na umuhimu pale ambapo timu inakuwa na mpira, yani phase moja ya mchezo timu inapokuwa na mpira, pale ambapo una timu haina mpira uko tayari kuingia jeli kuhakikisha umeurejesha mpira, kitu ambacho klabu ya Simba hawana wale watatu wa juu, kwa sababu timu zote zilikuwa zinafanana kimfumo, ziliingia zote na 4-2-3-1 ambazo zote zilikuwa na viungo watatu wa juu wa ushambuliaji, lakini viungo wawili wa chini.
Kwa Simba Yaani wako soft. Yeah.
Lakini kwenye kutafuta mpira pale ambapo unaupoteza, basi ndio ilipokuwa changamoto. Chama, Saido pamoja na Kibu na Baleke walikuwa wakipoteza mpira wanaachia majukumu akina Kanouté pamoja na Ngoma kuwafanya okay, jukumu lenu nyewe ni kuzuia, ikawa nawafanya akina Ngoma wasogee juu zaidi ili kuweza kuwini mpira katika phase ya katikati ya kiungo. Unaposogea katikati ya kiungo, ina maana unalazimisha beki zako nao wapande juu, ambapo unaacha space katikati yao pamoja na nyuma yako, kitu ambacho klabu ya Yanga ilikitumia zaidi kwenda kutoa adhabu katika klabu ya Simba.
Tabu ile ile. Baada ya kusema tabu ile ile, jana wakathibitisha kwamba maana yake ilikuwa ni tabu ile ile. Pacome Profesa.
Ya, kwenye mpira unajua kuna dhambi ya mpira, na klabu ya Simba jana imefanya dhambi kubwa sana. Kwenye mpira kuna dhambi ambayo inaitwa time and space.
Imefanya dhambi.
Unapomwachia mpinzani wako muda na nafasi, na mtu kama mwenye brilliance kama ya Pacome Zouzoua, wenyewe wanamuita la professeur, na yani ni mtu ambaye ana composure ya kutosha, lakini pia ubongo wake unafanya kazi vya kutosha. Sasa mtu kama huyo ukimpa nafasi na muda, nafikiri yani kitu ambacho natakiwa ni kumuomba tu Mwenyezi Mungu asikuzuru, lakini tofauti na hapo kwa zaidi ya 70% atakuzuru, na ndo aliamua tempo ya mchezo, aliamua Yanga ina flow vipi, aliweza kusoma kwamba okay, sasa hivi nita attack katika eneo la pembeni ambapo Simba wao wamejijaza katikati, no kitu ambacho kimeenda kuigharimu Simba, time and space. Ukimpa mpinzani wako hicho ni dhambi kubwa sana katika mpira wa miguu, na jana Simba wamefanya dhambi ambayo Pacome alikuwa muhukumu na ametoa hukumu kwa usahihi kwa kiasi kikubwa.
Kwa namna ambavyo unaitazama Simba ya Robertinho, the way ambavyo inacheza na inakwenda kucheza mechi mbili ngumu sana. Namungo sio timu ya kubeza kama ambavyo unaitaja kwa jina lake, miongoni mwa timu ambayo inafanya vizuri kwenye ligi, hasa unapokutana na timu kubwa kama hivi. Lakini unakutana na Azam ambaye naye yupo mkoani huko, anachokifanya kinatishia amani.
Niliwahi kuzungumza hapo awali kwamba siamini kama Robertinho anaweza akatoa ndoo ya ligi kuu ya NBC Premier League.
Msimu huu.
Siamini kwa msimu wowote kutokana na aina ya mpira ambao wanakuwa wanacheza. Robertinho
Mtu shikilia hapo hapo kwamba huamini Robertinho,
kama anaweza akatoa ndoo ya NBC Premier League katika msimu wowote, kama akiendelea kucheza anapocheza.
yani ubingwa.
Naamini Robertinho ni mtu ambaye anaenda katika, ni mzuri kwenye sprint. Nikisema sprint unaelewa, yani kwamba mbio za muda mfupi, yani twende papa, ni mzuri zaidi.
Yeah.
Yani kwenye game moja ni moja of the geniuses, lakini ukimpa marathon kwamba okay, twende game 32, twende game 32.
Na ukimpa marathon ngumu sana. Najaribu kuwaza kama hizi mechi ambazo amezicheza Yanga, Azam, Singida, akikutana na Simba kupata alama 9 ni miongoni mwa mechi ambazo zinawapa morali kubwa sana wachezaji.
Yeah. Ni kitu kigumu, na unaweza kuona hata msimu uliopita Robertinho sio kwamba alipoteza mechi nyingi alivyoingia, lakini kilichokuwa anamharibia ni sare.
Hapana.
Sio mzuri kwenye marathon, ni mzuri kwenye sprint. Kwenye knockout phases ni moja kati ya makocha bora, lakini kwenye marathon nafikiri Simba kuna namna wanatakiwa kuangalia kama kweli wanahitaji kulitwaa taji la NBC Premier League.
Azungumzi sana, lakini kama umemfuatilia zaidi, kwangu mimi jana alikuwa man of the match kwa upande wa Yanga, Maxi Mpia Nzengeli.
What a talent.
Kuna namna unajiuliza huyu jamaa anacheza namba ngapi?
Yani energy anayoanza nayo dakika ya kwanza ndio energy anayomaliza nayo dakika ya 90, na ni kitu ambacho Wakongo mimi na sina doubt na kitu ambacho wamekuja kukifanya Tanzania. Anajua amekuja kutafuta, anajua anatakiwa kufanya nini ili kuwa katika mchezaji bora. Amefanyiwa interview baada ya mechi, anakwambia kitu ambacho kinatufanya tufanye hivi ni mazoezi ambayo tulikuwa tunayafanya. Na ukimwangalia Pacome, ukimwangalia Maxi Mpia Nzengeli ni ngumu sana kumzuia.
Max.
Huwezi ukajua atatokea wapi kwa muda gani, anacover eneo kubwa sana. Nafikiri GPS yake itakuwa inasoma namba kubwa zaidi kuliko wachezaji wote, kwa sababu ana pop out katika kila maeneo ya kiwanja. Ata pop out kwenye flanks, ata pop up kwenye eneo la namba 10, ata pop up kwenye eneo la namba 9, ata pop up kwenye full backs, ata pop up kwenye eneo la uzuiaji. Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezaji ambaye ni mzuri katika kila eneo na anakupa energy ambayo klabu ya Yanga inahitaji, na ndio maana anafit zaidi kwenye mfumo wa Gamondi. Gamondi anahitaji timu iwe na energy, lakini pia iwe inaondoka kasi pale ambapo inafika katika phase ya pili ya kiwanja. Phase ya pili ndio inamaanisha katikati ya kiwanja kwenda katika eneo la ya mshambuliaji. Huku chini wataanza slow, lakini mpira ukishatoka katika miguu ya Aucho au Mdaili haya, timu inaongeza kasi, na hicho kitu Maxi Mpia Nzengeli one of the greatest katika kufanya hicho kitu. Kwa hiyo Mbappe wa Kongo
Apewe maua.
itahitaji watu ambao wana dedication ya kutosha sana kuhakikisha Mpira. Tofauti na hapo, kuna kitu ambacho Gamondi amekitengeneza kinaenda kutoa tabu sana katika ligi kuu ya NBC.
Maneno ya nje ya uwanja, unaamini kama yameongezea morali wachezaji wa Yanga kwenda kufanya vizuri?
Nafikiri dabi ya Kariakoo peke yake, ukisikia dabi kichwani kwako kuna kitu kina pop out, kina flip kwamba unatakiwa kuwa bora, na hicho ndio kitu ambacho
Lakini kwa nimejaribu kuona ukiwa mzuri sana nje unakuwa na mambo magumu sana uwanjani. Hata Yanga wakati anakufa goli 2 alikuwa mzuri sana nje ya uwanja.
Wanasema kuna muda mdomo unaponza kichwa na kuna unatakiwa uwe na star ya maneno, lakini pia siamini kama hicho peke yake ndio kinaenda kuamua mchezo wa mpira wa miguu.
Yeah. Yeah, of course.
Wachezaji wa klabu ya Simba wenyewe wakiangalia ule mchezo, nafikiri wanajua kwamba this is not, yani hii sio kitu ambacho sisi tunastahili kukicheza, na kitu kinachotakiwa ni kuongeza juhudi, japokuwa pia klabu ya Young Africans kuna makosa aliyafanya, sio kwamba walikuwa na perfect game katika dakika zote 90.
Walikuwa hawana namna.
Kuna makosa ambayo waliyafanya, goli wanalofungwa kwenye box, kuna zaidi ya wachezaji sita, hamna mchezaji wa Young Africans aliyeruka kwenda kuwini mpira tofauti na Kennedy Musonda.
Yeah.
Nafikiri ile Gamondi half time aliwaambia kwamba huu ni mpira wa miguu, changanya rangi, changanya rangi, jepesi sana yani ya kwa hiyo unaweza kuona klabu ya Simba wanatakiwa kufanya bora kama wataendelea kucheza hivi wanavyocheza, nafikiri nafasi ya tatu inaweza ikawahusu.
Kwa sababu hata goli ambalo amefunga Kibo lilikuwa ni miongoni mwa goli jepesi sana, hata la Kennedy pia unaona anaruka mbele ya mabeki wawili. Simba anakwenda kushika nafasi ya tatu, si mimi ni Ray, inawahusu kama wataendelea hivyo. Aishi Salum Manula Tanzania 1, bila shaka itakuwa ni miongoni mwa mechi ngumu sana kwake katika historia yake ya mpira, kwa sababu unarejea tu unapewa mechi ya dabi, na basi pewa mechi ya dabi basi hata sare goli 5.
Unaporejea unatamani kupokelewa kwa maua yako kwamba okay, karibu mgeni, lakini umepokewa kwa ubatizo wa moto.
Yeah.
Ule ulikuwa ni ubatizo wa moto,
Tena wa moto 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 moto, yaani umepitiliza.
ulikuwa ni wa moto kweli kweli, na unaweza ukaangalia body language ya Aishi Manula kuanzia mwanzoni wa mchezo, ile pasi ya kwanza amerudishiwa, ametoa nje, nikajiuliza alikuwa anaweza akaclear mpira kwenda mbele kweli, lakini sio kutoa.
Ilikuwa kama yani unaona ni kama amefosiwa hivi. Yeah. Sio yule Aishi ambao watu ambao wamemzoea yani.
Kuna namna hakuwa fit kichwani, inawezekana akawa fit yani physically, lakini kichwani sidhani kama alikuwa 100%, na hicho ndio kitu ambacho pia watu wanasema inawezekana kikawa kimechagiza kupoteza Simba mabao 5, lakini kwangu naamini kwamba yale magoli yaliyofungwa Aishi Manula, unaweza ukamweka Lakrida akafungwa vile vile, unaweza ukamweka Abel anaweza akafungwa vile vile, unaweza ukamweka Salim akafungwa vile vile, tofauti na penalty.
Kimwili, lakini bado Aishi. Lakini kuna baadhi ya save alikuwa anazifanya.
Lakini magoli mengine yote yalifungwa kwa ustadi mkubwa, ni kongole tu anatakiwa kupewa Yanga. Siamini kama kuna goli ambalo Manula alifungwa kutokana na kutokuwa na experience
Yao yao. Yao yao.
kutokuassist.
Bwana.
Yaani ndio kitu ambacho naweza kukisema, energy alionayo, what a player. Yaani ni mtu ambaye energy yake I say, yani ni moja kati ya wanajeshi ambao kila mwalimu anatamani kuwa nao katika mechi ya mpira wa miguu.
Hachoki.
Na kongole kwa Young Africans kuweza kuspot ile talent. Na nikukumbushe tu Atola yao alikuwa anahitajika na klabu ya Simba, alikuwa anamhitaji Yao, kitu ambacho yeye ni masuala tu ya mpunga, masuala ya chakula.
Mnyama alikuwa anamtaka Yao. Kwa nini kila mchezaji ambaye mwisho tunaambiwa anaenda Yanga alitakiwa kuja huku, lakini baadaye tunaambiwa mpunga?
Nafikiri kila mtu huwa anamvalue mchezaji kutokana na kile kiasi ambacho yeye anakuwa nacho. Unaweza ukaenda sokoni ukasema mimi sawa, lakini tathmini yako wewe unaweza kusema okay, mimi nikimwona labda Muhsin Kimonje naona ni mtu ambaye nikimwangalia wewe ukisema mshahara wake ni milioni 1 inamtosha, lakini anakuja mwingine anakuambia okay, Muhsin nikimwangalia nampa milioni 1.5.
Lakini ndio huyu mwisho wa siku anachokifanya anadeliver. Masuti iliyovaa.
Kwa hiyo ni option ya Muhsin kuangalia anaenda wapi, na ndio kitu ambacho alifanya Atola Yao.
Mimi naangalia kama ni mimi naangalia kwenye makombe bwana. Wewe milioni 1 bila kombe nani anakuambia?
Ndio hivyo.
Wewe muulize Babu Kaju kacheza muda gani Azam, kapata kiasi gani, baada ya kuja tu akavaa medali. Tena sio medali, kavaa medali ya ligi, kavaa medali ya NBA ya CAF, akaja akavaa medali ya FA.
Ya, nafikiri ni
Nadhani miongoni mwa vitu ambavyo wachezaji wanajivunia pia ni kuwa na ukumbusho.
lakini kwa sasa hivi imekuwa na wimbi kwamba okay, maisha bora kwanza, ukumbusho upo, ukumbusho upo, ukumbusho upo tu maisha, kwamba familia yako inatakiwa ihudumie.
Maisha bora yako hapa hapa Simba, Yanga, Azam, na ndio timu zenye uhakika wa kuvaa medali.
Okay, kuna ndugu zako inabidi uhudumie. Wachezaji wengi wamekuwa wakiangalia.
Sawa, lakini huwezi kupata maisha bora kama hauko Yanga, Azam, Simba. Ukienda kule kwa Last Born nako kule ndio hivyo hivyo, lakini maisha mazuri, lakini leo sare, kesho kufungwa, maisha yaendelee. Bana, mimi naitwa Muhsin Kimonje na hii ni PMTV. Nilikuwa na Raymond kuhakikisha kwamba tunakudadavulia yote ambayo yametokea jana katika mchezo wa dabi ya Kariakoo ambayo ilikuonyesha miamba ya soka kutoka hapa nyumbani Tanzania, Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club. Wananchi hao tunafanya tu hivi.
Badilisha senti sasa na wewe.
Seti si ya kwangu, wewe inakuhusu nini?
Kila siku senti hiyo hiyo.
Wewe ni nani?
Muhsin.
Ah ah. Wewe ni
Pia.
PMBet leo hii tuko hapa Chanika, tumekuja kufanya delivery, kufikisha huu mzigo kwa Shakira Shaibu, mshindi wa promotion ya Royal Win ambaye sisi tumemtambua. Shakira, habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema kabisa.
Naomba nifahamu ni jinsi gani ambavyo unajisikia sasa hivi.
Ya, najisikia furaha sana kwa sababu sikuwa naamini kama hivi vitu vinakuwa vya kweli.
Kwanza wewe unajishughulisha na nini?
Mimi ni mfanya biashara. Yes.
Ni mchezo gani ambao ulikuwa unacheza?
Nilikuwa nacheza dice. Yeah. Na Fruits and Seven.
Mara ya kwanza kabisa unapigiwa simu kupewa taarifa kwamba wewe ni mshindi wetu wa Nissan Dualis, ulipokeaje hii taarifa?
Kwa mara ya kwanza niliona kama ni matapeli, that's why sikuwa na ushirikiano wa kutosha.
Sasa hivi unajisikiaje sasa baada ya hii gari kufika kwenye mikono yako?
Ya, najisikia furaha sana, yani sana kwa sababu itakuwa imenirahisishia.
Unawaambia nini Watanzania?
Ya, nawaambia wawe na imani, wacheze, wacheze sana. Watapata.